Mapadre, itifaki ikiwa imeheshimiwa, Mama Alfonsina Augusti Mtui, mama wa mjubilei wetu, wapendwa mapadre wote, watawa wa kiume na wa kike, mashemasi wetu wapendwa, wageni waalikwa na hasa wageni kutoka Ujerumani, waamini wapenzi wa parokia na familia yote ya Mungu ya Mbahe, Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Leo ni siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Naomba makofi na vigelegele. Leo tumefika kwa umoja wetu na wingi wetu mkubwa kuungana na padri wetu Padre Aloyce Urio katika misa yake ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyemwezesha kusherehekea jubilei ya fedha miaka 25 ya utume ndani ya Kanisa Katoliki la Mitume na la Kimisionari. Sote tunamuinulia Mungu mioyo yetu tukimwambia aikarwa mangi, aikandumi, aikachofu, aikapapa, aikambe. Tumpe Mungu sifa na shukrani kwa makushangilia. Kwa heshima kubwa mjubile wetu tunamwambia chame cha mangi, chame cha puma. Yuko mmoja wetu ambaye angetamani sana kuwa hapa na kuiona siku hii ya leo, lakini kwa taratibu za Mwenyezi Mungu haikuwezekana. Huyu ni mzee wetu Baba Joakim Tadei Mtui. Niombe tusimame tumuombee pumziko la amani mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tuketi. Jubilei inaeleweka kuwa ni kumbukumbu ya matukio katika maisha ya watu inayochochea maisha ya ndani na ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunakokwenda. Leo kwa namna ya pekee Padre Aloyce Urio ametualika tuungane naye katika maadhimisho haya matakatifu, katika misa hii takatifu na pia katika kusherehekea makuu ya Mungu ambaye amemwita, amemteua na kumfanya kuhani milele mfano wa Melkizedeki na kudumu katika utumishi kwa miaka 25 sasa. Sote tunakupongeza sana sana Baba Padre, na niwaamini niombe tumpe makofi na vigelegele vya nguvu. Kweli ni vema na ni haki kumshukuru Mungu kwa mengi anayokutendea katika utume wako. Sasa ndio muda wa kuzama kwa kina katika uinjilishaji mpya. Usijikite tu katika yaliyopita, bali na yajayo. Unalo jukumu la kushusha nyavu na kuanza upya kuvua samaki ili hatimaye umpatie Kristo mavuno ya kazi aliyokutuma. Ni budi kuzama katika kilindi cha habari njema kama Kristo anavyomwambia Petro, tweka mpaka kilindini mkavue samaki. Luka 5:4. Mheshimiwa Baba Aloyce Urio, wito wa upadre ni wito wa huduma kwa ajili ya kulijenga kanisa, yaani mwili wa Kristo. Ni mwelekezo wa kile Kristo alichosema ya kuwa hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa uhai kwa ajili ya wengi. Na kuombea uzidi kuwatumikia watu wa Mungu kwa upendo na moyo mkuu. Unapowatumikia kwa upendo wote, unabaki katika mioyo yao. Mwana falsafa mmoja wa Afrika Magharibi aliwahi kuambia watu maneno haya: nitakapokufa msinitafute katika makaburi yenye marumaru na chokaa safi, bali nitafuteni katika mioyo ya watu niliyowatumikia. Mwisho wa kunukuu. Umati huo unaouona mbele yako ni uthibitisho wa wazi kwamba uliwatumikia watu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Hongera sana Baba Padre. Yesu mwalimu wetu alifundisha, alihubiri, lakini vile vile alifanya matendo mengi ya huruma kwa ajili ya watu. Alikuwa mchungaji wa kondoo. Wewe kama mchungaji uwe tayari kufikisha kwa watu ujumbe wa Kristo, ujumbe laini na ujumbe wa kueleweka, lakini hata ujumbe mgumu. Naamini kwa miaka 25 sasa hukusita kuwaambia watu, msidhani kwamba nimekuja kuleta amani, bali upanga. Mathayo 10:34. Hii ni ile sehemu ngumu ya utume wako, lakini pia naamini ukuogopa mafarakano pale neno la Mungu lilipodai upendo kwa Mungu lilipewa kipaumbele. Hongereni sana Wajubile kwa mapambano mliokuwa nayo katika shamba la Bwana kwa miaka 25. Ni halali kutumia yale maneno ya aliyekuwa rais wa Msumbiji Samora Machel, maneno yake A Luta Continua, mapambano yanaendelea. Katika awamu hii ya pili tunayoweza kuita ya pili ya utume wako, endeleza mapambano, na hasa mapambano ya kuokoa roho za watu. Ni wazi pia katika kipindi cha miaka 25 ukuogopa kuvaa koti la Nabii Yeremia aliyepokea wito wa unabii wa kubomoa, kuharibu na kuangamiza, lakini vile vile wa kujenga na kupanda. Yeremia 1:10. Kwa miaka 25 ya utume hukuwa tu na bomoa, lakini kujenga vile vile. Nalo koti la Nabii Isaya ulilivaa, mwanzi uliopondeka ukuvunja, bali bila shaka uliunyosha, na utambi utoao moshi ukuuzima, bali uliongezea mafuta uendelee kuwaka. Nabii Isaya sura Ya wito alipopokea katika wimbo wake wa kumsifu Mungu Magnificat: moyo wangu amtukuza Bwana na roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Luka 1:47. Umeadhimisha misa kwa heshima ya Bikira Maria mama wa Rozari. Ona fahari kusali Rozari takatifu, kwa kuwa sala ya Rozari ni agizo kutoka juu kwa miaka mingi. Usali ili kupata amani ya ndani na nje, kupata amani katika familia na katika nchi yetu, hasa kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu. Tunamwomba Mungu atupe viongozi waadilifu na viongozi safi. Mpendwa, mwaka wa Jubilei ni mwaka wa kusamehe na kusameheana. Ni mwaka wa kuzidi kuiweka katika matendo ile sala ya Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Machi na madikodiko, wala hakuna nafasi ya kuongea naye na kumsikiliza. Anamlaumu hata dada yake Maria kutomsaidia kumwandalia Bwana. Yesu anamwambia Marta, unasumbuka, unahangaika na vitu vingi. Kinatakiwa kitu kimoja, kusikiliza neno la Mungu. Baba Mjubilei, nyakati hizi za utandawazi, za usasa, ipo hatari ya kufuata msimamo wa Marta wa kiulimwengu zaidi na kusahau ule wa Maria wa kusikiliza neno la Mungu. Katika nyakati zetu hizi hatuna budi kuchanganya sifa ya Maria na ile ya Marta pamoja, yaani iwe sala na kazi, iwe kusikiliza na kutenda, kusali na kushughulika. Na hii ndiyo kauli mbiu ya Mhashamu Baba Askofu wetu, na ndiyo kauli mbiu pia ya sinodi yetu ya kwanza ya Jimbo Katoliki Moshi. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Nimalizie kwa kuomba katika awamu hii ya pili utume wako uzingatie mambo matatu. Kwanza, wewe daima ni mtumishi. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa ila kutumikia na kutoa maisha yake kuwa fidia ya watu wengi. Marko 10:45. Usiache kamwe kuwa mtumishi katika utume wako. Pili, kwepa kuwa na uchovu wa maisha ya kiroho kama padre. Ni kweli utume ndani ya Kanisa Katoliki kwa miaka 25 waweza kukufanya ujisikie kuchoka. Ondokana na uchovu na ulegevu kwa kuimarisha maisha ya sala na saa takatifu pamoja na Yesu wa Ekaristi. Tumia muda mchache kabisa na Yesu wa Ekaristi, atakupatia nyenzo za kupambana na uchovu wa kipadre na utaimarisha utashi wako na kufufua tena upendo wako kwa Mungu. Tatu na mwisho, na katika umuhimu, omba yale maisha ya kiroho Ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ile spirituality yake isemayo kwa Kilatini sentire cum ecclesia, yaani waza daima pamoja na kanisa, ili uwe kioo, ili unapowaza pamoja na kanisa uwe ni kioo cha kutazamia. Na kutakia neema na baraka za